Ufugaji wa viumbe bahari kama samaki unaongezeka hapa Tanzania kutokana na ongezeko kubwa la mahitaji ya vyakula vya mazao ya baharini. Jongoo bahari ni mojawapo ya viumbe hai vinavyofugwa baharini. Shughuli hii ni mojawapo ya chanzo cha kipato, ajira na matumizi sahihi ya maeneo yanayofaa kwa ufugaji baharini. Ufugaji wa jongoo bahari umekuja kuongeza fursa ya kipato kwa jamii inayofanya kilimo cha mwani.
Kilichonivutia kulima mwani, kwanza niliona ni fursa ya kujipatia kipato.
Mwani niliovuna mwaka huu nimeuza, nimepata shilingi 300,000.
We want to take advantage of their experience, but also it's a way to provide them alternative to seaweed and to provide them extra income.
Tanzania ina eneo kubwa linalofaa kwa ufugaji wa jongoo bahari, hasa Pemba, Unguja, Bagamoyo, Tanga na Mafia.
Sea cucumbers are becoming endangered throughout the world. Very heavy exploitation of their stocks is reducing their numbers to a level where they're becoming extinct in many places. So our aim is to bring back sea cucumbers through aquaculture, both as a means towards conserving this critical species for the ecosystems in which they live, but also as a livelihood for coastal communities.
Hata hivyo, jongoo bahari wamepungua katika upatikanaji na ukubwa. Katika kutatua changamoto hii, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kushirikiana na Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO kupitia mradi wa kuendeleza ufugaji na ukulima baharini na programu ya pamoja Zanzibar, yani Zanzibar Joint Program, kwa ufadhili wa Shirika la Maendeleo la Korea KOICA na Shirika la Maendeleo la Sweden SIDA, walitoa mafunzo kwa jamii kuhusu ufugaji wa jongoo bahari kwa wakulima wa mwani kisiwani Pemba. Huu ni mkakati wa kuwapatia wakulima wa mwani vyanzo vipya na endelevu vya kipato na kupunguza utegemezi katika uvuvi.
Mafunzo ambayo tumeyapata makubwa yalikuwa ni ya vitendo kuliko nadharia. Kwa hiyo wananchi ambao wako hapa najua wamejifunza vitu vingi vya kutosha, kuanza kutengeneza vizimba vyao mpaka kufuga mpaka kuweza kuvuna na jinsi ya kuwaandaa wale samaki.
Kule darasani nilichokipata zaidi ni kufuga yale majongoo na kunyanyua kipato cha mwananchi.
Nyuma yangu kule tunaona kwamba mafunzo yanaendelea na washiriki wako vizuri na wana hamu na hamasa kubwa ya kuweza kupokea kitu ambacho wataalamu wetu wametuandalia.
Ufugaji wa jongoo bahari ni mzuri kwa sababu ujuzi na uzoefu kidogo unahitajika. Jongoo bahari hutulia sehemu moja, hakuna gharama ya chakula, hawafi kirahisi, bei nzuri sokoni na rahisi kupata mteja.
Kwa sasa nina majongoo 4,000 na baada ya kupata ya mafunzo nategemea kupata inshallah majongo kama shilingi milioni 4 mpaka milioni 5.
Kujifunza kivitendo ni bora zaidi kuliko kukaa darasani, kwa sababu ukijifunza kivitendo unajua nini kinafanyika.
Jongoo bahari hufaa kuuzwa akiwa na umri wa miezi 11 na kuendelea.
Kilo moja ya jongoo hivi sasa inafika shilingi 100,000 kwa jongoo ambaye amekaushwa vizuri na kusarifiwa vizuri, na soko la uhakika lipo nchini China, na mtu akiwa na uwezo na nguvu wa kuweza kusafirisha mwenyewe anaweza akapata mpaka shilingi 500,000 kwa kilo moja.
Across Pemba there are thousands of hectares of suitable sediment for sea cucumber farming. This is a really exciting thing.
Matarajio yangu tukijaliwa, nikifika hapa nyumbani nitatafuta na vikundi wenzangu, nitawafundisha kadri nilivyofundishwa.
Nimevutika katika ufugaji wa haya majongoo bahari kwa sababu kwanza hupotezi muda. Muda huo huo unaweza kutumia sehemu mambo mawili, kwa sababu unaweza kuweka ploti yako ya kufugia majongoo bahari na pale pale ukawa unapata kulima mwani wako.
Tumemaliza na tunawapatia vyeti wakulima hao au wafugaji hao kuhakikisha kwamba wamefaulu vitendo vyao hivyo au katika mafunzo haya, na watakuwa na uwezo na wao watakuwa ni mabalozi wa sehemu zao tofauti ambazo wametoka.
I normally say this project is not ours. This project is the project of the government of Zanzibar, of the people of Zanzibar. As FAO, we are only here to provide the capacities for the effect.